Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la nne la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Fatima. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 26 hadi aya ya 33. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kufanya bidii ya Ukristo ili tufike nyumbani mwa Baba. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake. Ni kipindi ambacho wanafunzi wake walikuwa wamefadhaika mioyoni mwao. Hivyo Yesu anawatoa hofu ya mfadhaiko na kuwaweka katika mazingira ya kuweza kumwamini yeye. Anawaambia waweze kumwamini ili waweze kufika kwenye makao ambapo yeye anakwenda, anaenda kuandalia. Hivyo Yesu anawaambia wanafunzi wake maneno ya matumaini kwamba nyumbani mwa Baba mna makao mengi na yeye ndiye wa kuandalia makao hayo. Hii, mpenzi msikilizaji, ilikuwa ni habari njema sana, na Yesu alitaka wote waambiwe habari hizi ili waweze kumwamini yeye, na yeyote atakayemwamini yeye, yeye mwenyewe atawapeleka pale alipo katika makao ya Baba. Hivyo mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tunahitaji kutiwa moyo na ujumbe wa matumaini wa namna hii, kwani Kristo anatualika mimi na wewe kutambua kwamba kuna makao mengi kwa Baba yake. Tunapaswa kutiwa neema na kujazwa moyo na ujumbe huu wa namna pekee, kwa sababu maneno haya yanatutia moyo hasa sisi ambao tumekuwa na mahangaiko mbalimbali ya maisha. Tunao magonjwa, pengine biashara zetu, pengine shughuli zetu, pengine maofisini mwetu, pengine masomo yetu yanatufanya sisi tuweze kuhangaika. Lakini tutambue kwamba tunapaswa kufanya juhudi binafsi, juhudi za kuchuchumilia neema za Kristo ili tuweze kupata makao katika nyumba ya Baba yake. Tunapaswa kuhangaika, maana mchumia juani hulia kivulini.
Matunda yetu tunaweza kuyapata ni punde tu baada ya kuhangaika katika maisha yetu ya hapa duniani kama Wakristo, kwa kupinga dhambi, kwa kupinga mambo ya giza, kwa kupinga yale yote ambayo yanatufanya mimi na wewe tushindwe kwenda kwenye makao ya milele. Hivyo basi, Mungu atusaidie tuweze kutambua kwamba tuna wajibu wa kufanya kama Wakristo kwa kuyapokea maneno ya matumaini kutoka kwa Yesu, huku tukijitahidi kuweza kufika katika makao mengi ambako Yesu ndiyo yuko ametuandalia kwa wale ambao tuko tayari. Mimi niko tayari kwenda kwenye makao hayo ambayo Kristo ametuandalia. Je, wewe mwenzangu uko tayari? Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Manoli Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema, neema na baraka za kipindi hiki cha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziende pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.